Jina la Bwana Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakusifu, tunakuhimidi, tunakuinua. Wewe ni mkuu kuliko fikra zote za wanadamu wote. Wewe ni mwema kuliko fikra zote za mwanadamu wote. Upendo wako hautafutikani, e Mfalme wa wafalme. Hata imekupendeza mchana huwa leo, e Bwana, kutukusanya mbele zako, nawe umemwandaa mtumishi wako, e Bwana majeshi, kwa ajili ya neno la uzima, kwa ajili ya chakula chetu cha rohoni mchana huwa leo. Tazama watoto wako tuko hapa mbele zako tayari kupokea yale ambayo wewe umeyaandaa kwa ajili yetu. Ninakusihi katika jina la Bwana Yesu Kristo, mafuta yako yatokayo katika kiti chako cha enzi yakaguse masikio yetu yote, e Bwana majeshi, ili tuweze kusikia na kuelewa kama wewe unavyotaka tusikie, e Mfalme. Nami naomba e Bwana, mafuta yako e Bwana yawe kinywani na ulimini mwa mtumishi wako anaposimama kuyanena yale yatokayo juu. Jina lako lipate kutukuzwa Mfalme. Sema nasi Bwana, maana watumwa wako tunakusikiliza, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu makofi. Amen. Sijakwambia ukae, lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma neno la Mungu, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, pale tunagundua siri ya mafanikio ya mtumishi wa Mungu Samueli. Neno pale linasema Samueli hakuliacha neno mstari wa 10.
Mungu hakuliacha neno la Samueli lianguke chini.
Basi Eli Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasemaje?
Basi Eli akamuita Samueli akasema, Samueli
Wa 19, sorry, wa 19, mstari wa 19. Aha. Samueli akakua
akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
wala hakuliacha. Hebu turudie kwa pamoja.
Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Wala hakuliacha neno lake lote lianguke chini. Siri ya mafanikio inabaki pale pale. Kanuni ya Mungu iko pale pale. Hakuna mbadala wa neno lake. Hakuna mbadala wa neno lake. Ukipiga chenga kwa neno la Mungu, unajiumiza mwenyewe, unajipatia hasara mwenyewe katika maisha haya na kule tunakokwenda. Ni vizuri ulitilie maanani neno la Mungu. Usiliache neno la Mungu liwalo lote lianguke chini. Hakikisha kila unapopata uwezekano wa kulipata neno la Mungu, likamate, liweke moyoni, litendee kazi. Usiliache neno lolote kuanguka chini.
Ukiliacha neno la Mungu kuanguka chini lipite hivi hivi, hasara ni ya kwako. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya neno la mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali lisikie neno la Mungu, ulipokee kama ni neno la Mungu, uliweke katika ulitengenezee pochi katika moyo wako, ulitunze. Daudi anasema neno la Mungu kwake lilikuwa la thamani kuliko dhahabu na fedha. Alikuwa mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini kwa uzoefu wake kwa neno la Mungu kwake likawa lina thamani kuliko dhahabu na fedha. Mungu akubariki sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu punga mikono kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema, sema amina. Na ni mwaminifu sana kwetu, sema amina. Ninamshukuru Mungu. Naomba tukae, naomba tuketi. Baba ameshaomba, naomba tuketi. Kwa ambao hawanifahamu, hatukuwa nao kwenye semina, naitwa Mwalimu Zoel Joseph Bukuku, nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenijalia watoto watano na mke mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Natoka kwa mchungaji Kristomo Isaac Ngoi ambaye ndiye mdhamini, ni katibu wa wadhamini wa kanisa letu la EAGT. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipomwaga akasema, Mungu akubariki, wasalimie watu wa Mungu. Kwa hiyo mchungaji wangu anakusalimu, sema amina. Na nyumba yangu pia inakusalimu, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema sana, atupendaye. Tumekuwa hapa kwa siku toka Jumatano mpaka leo, na sitaweza kuyarudia yote ambayo tumejifunza toka Jumatano mpaka leo, lakini kwa neema ya Mungu, kwa kuwa tuna rekodi yako kwenye YouTube na Facebook, ukiamua kama alivyosema Baba Samuel ya kuliacha neno la Mungu lianguke chini, wewe ambaye ulikuwa umekwama mahali, basi ni vema sana ukafuatilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ni pia niseme Baba Mungu akubariki sana kwa kibali hiki. Na mimi nimejisikia kupendwa na kufurahi kuweko Betheli. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu sana. Na ili nisisahau, nishukuru Sunday School jinsi ilivyoendeshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ilikuwa na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa na nini? Na uhai. Na mimi sikutaka kuchangia baada ya kuona Sunday School ina nini? Ina uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema watu wa Beroya walikuwa waungwana, wakachunguza ili waone kama maandiko ndivyo yalivyo. Yaani kuchunguza ni kwetu sisi ili tujue ukweli ndivyo ulivyo, si tuchukue kila kitu. Kuna mambo mengine sio ya kwetu, tukiyachukua yanatutesa, lakini tukiyachunguza kwa uzuri tunapona. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaweka huru. Utaifahamu nini?
Alafu jina la Bwana libarikiwe. Kwa penda kuifahamu kweli, alafu hiyo kweli ikuweke huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme tu kwa neema ya Mungu, mimi ni katibu wa CWI kanda yangu ile ya Mashariki. Tuna majimbo 8 kwenye idara yetu ya watoto. Nilisema jana nimekuwa kwenye idara au kufundisha watoto, huu ni mwaka wa 35. Jina la Bwana libarikiwe. Nafundisha nini? Na sijaona kupungukiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kutokea huko ndiko Bwana ambako huwa ananipa kibali. Sema amina. Sema amina. Nikitoka hapa nina semina kuanzia Jumatano, na baada ya kumaliza semina ya Jumatano ya wiki inayofuata ile ya Pasaka pia nitakuwa na semina nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pia mimi ni mwandishi wa vitabu, na kwa kuwa ni mwandishi wa vitabu, jina la Bwana libarikiwe. Yeah, nimeandika vitabu sasa hivi viko vingi, lakini vingi sijavitoa. Na kuandika vitabu ni wito tu wa kawaida ambao ukitaka kuacha unashangaa unafanya nini? Unasukuma kufanya nini? Kuandika. Kwa nimeandika vitabu mbalimbali, na kati ya vitabu nilivyoandika kimoja ndio nimefundisha wiki hii. Na hivi vitabu naomba ni baba nikupe zawadi na mimi nitoe sadaka kwenye kanisa hili. Vitabu hivi hapa, najua tu jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Mungu anatupenda. Mwambie mwenzako Mungu anatupenda. Mwambie tena Mungu anatupenda. Sasa walimu tuna kawaida moja ya kuweka mkazo au kuweka, tunasema naweza nikaita homework. Homework huwa ni mkazo wa kutaka kujua nini ambacho wanafunzi wako wamekisikia na namna ambavyo watakitendea kazi. Kwenye somo langu la moyo wa shukrani, naomba niweke mkazo sasa mwenyewe. Sema amina. Amina. Na kabla sijaweka mkazo, hii naweka mkazo alafu tuende sehemu nyingine asubuhi ya leo, na jiandae tu kukutana na neema na nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Na kama ukitaka sema mimi nisipitwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kukosa mkazo wangu kwa hapa, kukosa shukrani ni dalili ya hatari. Turudie wote, kukosa shukrani ni dalili ya hatari. Turudie tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kukosa shukrani ni dalili ya nini? Lakini wakati unataka kushukuru, Wakolosai 3:15 inasema hivi. Wakolosai 3:15 inasema hivi. Kwa kuwa nimegundua mtindo mnaotumia hata mimi naupenda, tusome wote.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Turudie hapo.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Hata kwenye kushukuru nini iamue?
Amani.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasemaje? Tuendelee.
Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Alafu
tena iweni watu wa shukrani.
Mwambie mwenzako hayo maneno.
Tena iweni watu wa shukrani.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7. Naweka mkazo hapa ili nihame.
Wa pili 9 mstari wa 7. Twende.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Sasa hiyo mtajie mwenzako, wewe utende kama ulivyokusudia moyoni mwako. Aha. Alafu
wala si kwa lazima,
jina la Bwana libarikiwe. Yaani usije ukafanya kwa nini? Kwa huzuni, alafu kwa lazima. Mungu huwa anampenda mtu anayetoa kwa moyo wa nini? Kwa moyo mkunjufu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalizie Timotheo sasa, maana naweka msingi. Kuto kutoa shukrani ni dalili ya nini? Timotheo wa pili 3:1-2. Timotheo wa pili 3:1-2, ili tuthibitishe ni kweli au si kweli. Twende.
Lakini ufahamu neno hili,
Kumbuka tena nini? Kuna nini?
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Siku gani?
Za mwisho.
Sawa, ha? Twende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Siku za mwisho, cha kwanza watu watakuwa wenye kujipenda. Yapo hayapo? Alafu yaani wanapenda fedha kuliko ibada. Ipo haipo? Alafu wenye, nafikiri kanisa hii hayapo, si ndio eh? Alafu yote haya ni siku za nini? Alafu sasa hapa inawezekana akawa ni mzazi wa kiroho au ni mzazi wa nini? Wa kimwili. Wasiotii nini? Wazazi wao. Alafu wasio na nini? Kukosa shukrani ni dalili ya siku za nini? Tuseme kwa sauti, kukosa shukrani ni dalili za siku za mwisho. Mwambie mwenzako, kukosa shukrani ni dalili ya siku za mwisho. Na ndio maana tumezungumza sana kwa hizi siku 4 habari za moyo wa nini? Wa shukrani, ili tusio kwenye kundi la watu wanaoishabikia dalili za siku za nini? Za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaifuatilia tu vizuri kwenye nani ni nani kwa rafiki yangu anayerekodi, yeye anafahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akawapa maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mkazo ni huu, sema mkazo ni huu. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2026. Tuseme wote. Turudie tena ili kuingia moyoni, ha? Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na ibada ya nini? Nisikie sauti. Ibada ya nini? Kwa jiandae kuanzia sasa mpaka mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Kumfanyia Mungu ibada ya nini? Na shukrani tulisema wakati tunajifunza ni maandalizi. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako sasa, jiandae. Tarehe 27 mwezi wa 9 2026 tutakuwa na ibada kubwa ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, kwa fadhili zake, kwa uweza wake, kwa namna alivyotuponya, kwa namna alivyotupigania, kwa namna alivyotushindia. Yeye ni Mungu wetu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie shangwe, nderemo na vifijo sasa. Kama utaifurahia, umeifurahia vizuri. Ongeza tena shangwe, nderemo na vifijo. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi sasa wameanza kupata moyo wa shukrani? Hebu nyosha mikono kabisa hivi. Na Mungu akusaidie. Wazee wa kanisa mkumbuke, mwe mnakumbusha, kwa sababu tabia ya wanadamu pia wana nguvu ya kufanya nini? Ya kusahau. Na sijui wote, lakini wa Pentekoste wao wanaweza kasikia vizuri, hiyo ni moja. Alafu wakaomba na kulia sana, alafu wakasahau. Wewe fuatilia tu. Unaona mtu amelia mpaka unajua sasa huyu baada ya hapa atakuwa amefanya nini? Amebadilika, amepona. Alafu anasahau. Sasa na nyie msifanye nini? Ikiwezekana kama una diary andika. Jina la Bwana libarikiwe. Na naamini utafanya kitu kizuri kwa ajili ya kumshukuru nani? Mungu. Na utauona mkono wa Bwana. Sema amina. Sema amina. Anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa Betheli mwezi wa 9 tarehe ngapi? Alafu tarehe ngapi? 27. Tutakuwa na nini? Wazazi na mtoto mpe sadaka nini? Mara hata yeye analindwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Muandalie tumpe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Punga mkono, sema amina. Haleluya. Huo ndio mkazo mnaokuachia. Na nikuage kabisa, maana baada ya kumaliza nitaondoka. Sema amina. Kwa niwatakie neema ya Mungu na baraka za Mungu na ushindi wa Mungu na mafanikio katika mambo yote, kiroho na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kiri uweza wake. Ndio nataka nikuache na hilo. Kiri uweza wake. Baada ya hapo tutamuomba Mungu. Jiandae kumwomba Mungu. Kiri uweza wake. Isaya 33 mstari wa 13. Isaya 33 mstari wa 13. Biblia inasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu. Tuseme wote.
Ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu.
Zaburi 68 mstari wa 19 20. Zaburi 68 19 20. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Rudisha 19 ili tusome wote. Alafu
siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu.
Badilisha. Aha, tuanze.
Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wangu. Mungu ndiye
Kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Tuseme
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Petro wa kwanza 5:10. Petro wa kwanza 5:10. Biblia inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Twende wote.
Na Mungu wa neema yote aliyeniita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, nikiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atanitengeneza na kunithibitisha na kunitia nguvu.
Aliyeniita nikisha Alafu Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kiri uweza wake. Nirudishie tu maandiko kwa taratibu, nitakuwa nakwenda nayo vizuri. Kiri uweza wake. Na wangapi ni wa EAGT? Nianzie hapo. Hamjanielewa. Wangapi ni wa EAGT? Naanzia hapo. Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unajua unaweza tukahubiri kumbe na wa EAGT hawapo, si ndio? Au tukawa tunafundisha kumbe watu sio nani? Na sisi tunataka tuzungumze na nani? EAGT. Sema amina. Sema amina. Aya, wangapi ambao ni wa EAGT wanaijua misingi ya imani? Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili iwe ni EAGT, cha kwanza ni kujua nini? Ukienda kwenye dini za wengine, utambulisho wao ni kujua nini? Naomba niseme kwa sauti, kujua nini? Na kama mzazi hajui misingi ya nini, mtoto hatajua. Hello. Hello. Ni kushawishi tu. Hakikisha unaijua misingi ya nini? Ya imani ya kanisa letu. Ukijua vizuri misingi ya imani, hata imani potofu hazitakupata. Sijawasikia. Hata imani potofu hata nini? Hazitakupata. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Jua misingi ya nini? Maana ndio ya kwetu. Tujue kwamba tuna maandiko yamevuviwa, Mungu mmoja aliye hai na wa nini? Na wa kweli. Alafu uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu
anguko la mwanadamu.
Watoto wanajua. Mnawasikia? Watoto wanafanya nini?
Wanajua.
Wazazi? Asifiwe Bwana Yesu. Amen. Lakini nina wajibu mimi kuijua misingi ya nini? Ukiisoma tu misingi ya imani, imezungumza vitu vyote vya msingi vinavyohusiana na wokovu wangu na safari yangu ya kwenda mbinguni. Ukijua maandiko yamevuviwa, maana yake utafanya nini? Utaacha kusoma? Utasoma. Utamjua Mungu kwamba ni Mungu wetu ni mmoja aliye hai na wa nini? Utaujua uungu wa nani? Na utajua mwanadamu alianguka. Baada ya kuanguka, wokovu wa nani? Alafu kuna maagizo Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kila kitu kipo kimetengenezwa vizuri kwenye misingi ya nini? Ya imani. Tukiijua vizuri hatua kwa hatua, uponyaji wetu ni mkubwa. Sema amina. Sema amina. Amen. Kirini uweza wake. Rudi Isaya. Kirini nini? Uweza wake. Wakati Mungu anasema na taifa la Israeli, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anasema na taifa la nani? La Israeli, walikuwa kwenye shida, kulikuwa na taabu, kuna mambo yalikuwa yanawasonga. Halo? Kwenye yale mambo yaliyokuwa yanawasonga, Mungu anasema hivi, ili mpone, ili mshinde, ili muwe vizuri, kirini uweza wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kiri uweza wa nani? Katika tatizo ulilonalo, ili upone, kiri uweza wa nani? Mwe mnanijibu kwa sauti. Mwalimu pia alipata shida asubuhi, kwa mimi sitaki kupata shida sana. Kiri uweza wa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kirini uweza wangu. Inawezekana ninapita kwenye changamoto ya afya. Wajibu wangu kwa Mungu ni kukiri uweza wake. Uweza wake ni upi? Mungu ni mponyaji. Ameni ziwe kubwa. Mungu ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Anasema walio mbali akawataja, na walio nini? Hawa watu wote. Anasema kumbukeni niliyotenda. Na ili uwe na uwezo wa kukiri, uwe unachokumbuka. Usipokumbuka alichokutendea, si rahisi kwenye tatizo ulilonalo la sasa kukiri nini? Nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Sio rahisi kukiri uweza wakati huna unachokumbuka. Ukikumbuka aliyokutendea ni rahisi kukiri uwezo wa nani? Na ukiukiri uweza wa Mungu unavuka. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Wakati Daudi yuko mbele ya Sauli, amesikia matukano ya Goliath. Yeye akasema hivi, mimi nitapigana na huyu mtu. Alipofika kwa Sauli, akaambiwa sifa za Goliath. Yaani alipewa sifa ya Goliath kwamba huyu ni jemedari tokea jemedari wa vita toka nini akiwa mtoto. Kwa hiyo Daudi huwezi ukapambana naye. Kuna mambo yanaweza yakatokea yakakuonyesha kama huyawezi. Lakini Daudi akasemaje? Mfalme, CV yangu wewe huijui. Ungeijua CV yangu wala usingenizuia. Ninyi tatizo lenu hamjui CV ambayo imewafanya muwe taifa. Mngeijua CV iliyowafanya muwe taifa la Israeli, taifa la Mungu lililovuka bahari ya Shamu, Mungu aliwatendea akawalisha mana jangwani, msingemwogopa Goliath. Akasema sasa nisikilize, unasemaje? Akasema mimi mtumishi wako, mimi nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu, alafu simba akaja nikamkamata nikamlarua, alafu akaja na dubu, hii ndio CV yangu mimi, naye nikamkamata nikamupiga nikamuua. Kwa hiyo Mfilisti huyu nitamuua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mfalme Sauli aliposikia CV ya Daudi akasema nenda. Si alimruhusu? Lakini akasema pamoja na wote, hebu vaa ya mavazi.
Napambana na simba, nilikuwa sivai ya mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati Mungu anakutetea siku ile, wewe ulikuwa na kitu kingine kikubwa, lakini ulimwamini nani? Mungu. Akasema kwa hiyo akavua. Sasa sikilizeni story ya Daudi na nani? Na Goliathi. Biblia inasema kirini uweza, niwasikie kwa sauti. Kiri uweza wake. Usipate shida na tatizo ulionalo, kiri uweza wake. Sijawasikia. Kiri uweza wake. Kwenye shida unayoipitia, kiri uweza wa Mungu kukuwezesha kuvuka. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akaondoka. Sauli na jeshi lote wanamwangalia, anakwenda ameshika fimbo, anaenda kupigana na mtu ambaye mbele yake kuna mtu amembebea silaha na ni jitu lirefu, anaenda na fimbo. Ashukuriwe Mungu, njiani akakutana na mawe, akaokota matano akayaweka kwenye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Alipokutana Sauli yule Goliath anamwambia Daudi, hivi wewe unaniona mimi ni kama mbwa, unanijia na nini? Na fimbo. Sasa leo nitakuua. Hiyo ni story ya nani? Goliath. Anasema mimi leo nitafanya nini? Inawezekana kuna watu waisha kutangazia utakufa, lakini kiri. Sijawasikia nyie kanisa. Kiri uweza wake. Hata kama wamekutegea mitego, kiri uweza wake. Kama katika mitego hii ni lazima nitavuka, kwa sababu ninaye Mungu aniteteaye. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Katika ugonjwa huu nitatoka, kwa sababu ninaye Mungu aponyaye. Jina la Bwana libarikiwe. Biashara hii inakufa, lakini itafufuka kwa sababu yuko Mungu anayebariki. Haleluya! Kiri uweza. Daudi akamwambia, sikiliza wewe, wewe unanijia kwa fumo na mkuki na sijui na upanga na hayo manguo uliyovaa, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli unayemtukana, alafu nitakukata kichwa. Sasa niulize, Daudi alikuwa na upanga? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wakati Daudi anaenda kupigana na Goliathi hana nini? Lakini Daudi alikuwa anauona uweza wa Mungu uliotawala kwenye jaribu linalotesa taifa. Anaona nguvu za Mungu zinatamalaki kwenye shida iliyotesa taifa kwa muda wa siku 40, wanatukana usiku na hakuna mtu aliyeinuka. Hatuhitaji Mungu wetu aendelee kutukana usiku na mchana, wakati yeye ni muweza, yeye ana nguvu, yeye ni wa milele, yeye ni kimbilio, yeye ni Mwokozi, yeye ni mfalme, yeye ni jemedari, yeye ni Bwana wa vita. Mungu ndilo jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda, maana anatupenda. Kirini uweza wake. Hey, Daudi akasema mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunamshinda shetani kwa jina la Yesu. Tunashinda majaribu kwa jina la Yesu. Tunashinda changamoto kwa jina la Yesu. Ndio jina tulilopewa sisi litupasalo kuokolewa kwalo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Mwokozi atuwaziaye mambo mema. Akamwambia nitakuua leo. Waliposogeleana, nani alikufa? Alikufa nani? Kwa jina la nani? Jina la Bwana libarikiwe. Hakufa kwa jiwe, alikufa kwa jina la nani? La Bwana. Kwa sababu Daudi hakusema nitakuua kwa jiwe. Pamoja kwamba alibeba nini? Hakusema mimi leo nakuua kwa jiwe. Akasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli La Bwana libarikiwe. Hata kama mtu akikufedhuli, mwambie ninaye Mungu awezaye kunishindia, awezaye kunivusha, awezaye. Hata kama wamekufanya mdogo, unaye Mungu awezaye kukuinua. Daudi aliyedharauliwa alipomuua Goliath, wakamwimbia ameua makumi elfu. Sauli kaua 1,000. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kuinuliwa kupo kama unakiri jina la Bwana. Kupona kupo kama unakiri jina la Bwana. Kuneemeshwa kupo kama unakiri uweza wake. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kirini uweza wake. Yeye ni Mungu wetu, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yako, anakupenda. Endelea kukiri uweza wake kwenye jaribu lako, endelea kukiri uweza wake kwenye shida yako, endelea kukiri uweza wake kwenye ugonjwa unaokutesa, endelea kukiri ya kwamba yuko Mungu anayeweza. Ayubu akasema hata kama nyama yangu imeharibika hivi, hata hapo nitamuona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe, akisimama juu ya nchi. Asifiwe Yesu. Kanisa, nazungumza na mtu, kuna mtu anapita mahali, lakini nataka nikutangazie, kiri uweza wa kwake Mungu, kiri nguvu zake Bwana, tangaza fadhili za Bwana, sema kwamba yuko Mungu awezaye, abebaye, ateteaye, alindaye, ainuaye. Wewe ni Baba, ninakupenda. Hayuko Mungu kama wewe, wenye uweza usiozuilika. Asifiwe Yesu. Kiri uweza wake. Jaribu lako halipo. Ukikiri uweza wa nani? Hiyo shida yako haipo. Ukikiri uwezo wa nani? Tatizo lako halipo. Ukikiri uwezo wa nani? Kiri uweza wake. Maana ukikiri uweza wake Bwana atakutendea. Niletee Zaburi, nipelekee Zaburi. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 68, rudisha pale 19 na 20. Asifiwe Yesu. Wangapi wananielewa? Usijikatie tamaa. Walikata tamaa kwa sababu ya Goliath. Akiinuka tu wote wanarudi nyuma. Alafu wanasema huyu jamaa huyu, wanasemea huku chini. Alipoinuka shujaa wakataka kumpinga mpaka shujaa wao. Kumbe ndiye Bwana amemleta ili alete ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Katika Mungu uwe shujaa. Katika Mungu uwe shujaa, nasema na wewe. Katika Mungu uwe shujaa. Katika Mungu uwe shujaa. Katika nguvu zake uwe shujaa. Katika uweza wake uwe shujaa. Utembee kifua mbele, usiogope vitisho vya adui, maana havitasimama mbele za Mungu aliye hai, Baba yetu atupendaye sana. Kiri uweza wake. Mwambie mwenzake, kiri uweza wake juu ya tatizo ulilonalo. Kiri uweza wake. Leo watu hawakiri uwezo wa Mungu kwa sababu watu walishachanganyikiwa akili. Siku hizi hatukiri, watu hawakiri uwezo wa Mungu. Wanakiri vitambaa na chumvi na mafuta nini na vitu vingine vyote vinavyoitwa vya nini, vya upako. Wamemwacha Mungu awezaye kuokoa, awezaye kutetea, awezaye kupigania, awezaye kulinda, awezaye kutunza, awezaye kuvusha. Yuko pembeni, wanahangaika na vitu ambavyo havina uwezo. Jina tulilopewa ni jina la Yesu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine chini ya mbingu lenye uweza ila jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Wapenzi, ni jina la Yesu. Hey, jina la Yesu, ni jina la Yesu. Kuna watu wametuharibia, wamehubiri vitu visivyo sawa vikamuondoa Yesu na nguvu zake. Lakini wale watu wakasema, wakavuka na Yesu, akasema na tuvuke mpaka ng'ambo.
Biblia inasema wakamchukua Yesu kama alivyo, waliondoka na Yesu kama alivyo. Ulivyotokea msukosuko ndani ya bahari, wakakumbuka tunaye mponyaji, wakakumbuka tunaye Mwokozi, wakakumbuka yupo, hebu tumwamshe. Jina la Bwana libarikiwe. Walipomwamsha wakasema, Bwana, huoni kwamba tunaangamia? Waliokuwa wanalalamika wengine walikuwa ni waogeleaji wazuri, lakini wanalalamika kwa nini tunaangamia? Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema huoni? Alipoinuka akaukemea upepo, akaambia upepo tulia. Upepo ana uwezo kuutuliza. Sema amina kwa sauti. Anaweza kuutuliza upepo wa mbisho unaokumbana na wewe, ili mradi tu unajua yupo na uweza wake upo, na ya kwamba yeye anaweza. Ukikiri tu uweza wake, yeye anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anaweza. Alipoamka akasema upepo tulia, ukatulia, wakavuka kwa amani. Na wewe Bwana atakutendea, atatuliza upepo, utavuka kwa amani, utavuka kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Hakuna upepo uwezao kumshinda Mungu wangu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Yeye yule jana na leo na hata milele. Aliyowatendea anatenda na ataendelea kutenda. Aliyewatendea wale ndiye huyo huyo Mungu aliyepo leo Betheli ili akutendee wewe. Hey, ninampenda Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kirini uweza wake. Kitabu hiki cha Zaburi anasema na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mbebaji wa mizigo yupo, sema amina. Mbebaji wa mzigo wako yupo, anatuchukulia mizigo yetu. Angelituachia mizigo tusingeweza kusurvive, lakini kwa sababu yeye ndiye atubebeaye tunaendelea mbele. Ndiye akubebeaye unaendelea mbele. Ndiye akubebeaye binti utaendelea mbele na utashinda. Watashangaa, watasema tulifikiri atafia hapa, utapita kwa jina la Yesu. Watafikiri utafia hapa, utapita kwa jina la Yesu. Watajua utaangukia hapa, utapita kwa jina la Yesu, maana yuko akubebea mizigo. Jina la Bwana libarikiwe. Atukuzwe Yesu astahiliye kuabudiwa. Yeye ni Alfa na Omega. Nazungumza na mtu aliyekuwa amekata tamaa, kiri uweza wake. Nasema tena, kiri uweza wake, kiri nguvu zake katika maisha yako na kwa watoto wako na familia yako na ndoa yako. Hata kama inataka kuanguka ndoa, kiri uweza wake kwamba yuko Mungu asimamishaye, aliyelianzisha yeye atalikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe, asifiwe Yesu. Hata kama watoto wako wameharibika, kiri uweza wake, sema najua ya kwamba yuko Mungu awezaye kuwarejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka, utachipuka na utazaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, hata kama mti umekatwa utachipuka tena, alafu utazaa matunda. Matunda yapo mpenzi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Usijifie hapa ulipo, una Mungu mwenye nguvu. Asifiwe Yesu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi, na njia za kutoka mautini zina Jehova, na njia za kutoka magonjwani zina Jehova, na njia za kutoka kwenye biashara inayokufa zina Jehova, na njia za kutoka kwenye majaribu zina Jehova, na njia za kutoka kwenye tatizo zina Jehova, zina Jehova, zina.
Miji. Alafu Mungu umeandaa meza machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta, kikombe changu kinafurika. Hey! Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, maana wema wa Bwana unanifuata. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi aligundua akasema, nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti siwezi nikaogopa. Usiogope, maana unaye Mungu. Hata kwenye tabu yako yuko Mungu, maana njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Asifiwe Yesu. Hebu piga vigelegele, piga na kelele, mwambie asante Yesu, maana unanibebea mizigo yangu. Huu mzigo leo ninautua kwako, ninautua kwako. Ndio maana tunaimba msalabani pa Mwokozi, hapo tunatua nini? Wewe unaibeba unaenda nayo wapi? Wakati wa kuibeba yupo, anaitwa Mwokozi. Akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasema, alijitapa, anaweza kubeba mzigo wa ugonjwa, anaweza kubeba mzigo wa madeni, anaweza. Anasema mwendee yeye, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hey! Yesu ni jiwe kuu la pembeni, mwamba usiotikisika. Hey! Katika jina lake takatifu upone na wewe, uinuliwe na wewe, utendewe mema. Bwana akutendee mema wewe. Nazungumza na wewe, wala sizungumzi na mtu mwingine. Bwana akutendee mema. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema yeye mwenyewe atatutengeneza, yeye mwenyewe atatuthibitisha. Hata kama tumepita kwenye jaribu, hata kama umepita kwenye tatizo, anasema yeye mwenyewe atakuthibitisha, yeye mwenyewe atakutengeneza, yeye mwenyewe anaamua mwenyewe kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, kwa uwezo wake mwenyewe, kwa neema yake mwenyewe, kwa uaminifu wake mwenyewe atakutengeneza. Bwana atakutengeneza. Nasema unatengenezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye mwenyewe atakutengeneza. Mwambie asante Yesu kwa kuwa unanitengeneza. Anatengeneza hali yako ya ndani ili uweze kupokea neema ya uzima, ili uweze kupokea neema ya uponyaji, ili umuone Mungu kwa picha kama alivyoona Daudi. Daudi alimuona Mungu kwa picha nyingine, majeshi yalimuona Mungu kwa picha nyingine. Yeye alimuona Mungu yupo kupigana, wao walimuona Goliati. Usimuone Goliati, muone Mungu na ukiri uweza wake. Usimuone Goliati mpenzi, muone Mungu. Kinachotutesa huwa tunamuona Goliati, tunaona matatizo na yanaendelea kukua, tunaona shida. Matokeo yake badala ya kumwomba Mungu tunalalamika mbele za Mungu, lakini yeye amesema pamoja na haya mnayoyaona, nyie mlio karibu na mlio mbali, kirini uweza wangu, kumbukeni nilivyofanya, kumbukeni nilivyowavusha, kumbukeni nilivyowapigania, kumbuka nilivyotenda katikati yako, alivyokutendea Bwana. Ukiyakumbuka yale, anasema kiri uweza wake. Jina la Bwana libarikiwe. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Yesu tusaidie, utusaidie tu, maana kuna watu walishakata tamaa, lakini kumbe upo una majibu sahihi kwa ajili ya mtu. Unayo Mwokozi, hautamwacha afie hapo, hautamwacha aharibikie hapo, hautamwacha aendelee kukata tamaa hapa, maana wewe upo. Leo umemkumbusha akiri uweza wako. Ukisimama hapa utakiri uweza wake juu ya jaribu lako, utakiri uweza wake juu ya tabu yako, utakiri uweza wake juu ya msukosuko ulio nao. Wakasema Yesu yumo chomboni. Wapenzi, Yesu yuko Betheli. Kirini uweza wake katika jina la Yesu. Nasema yupo.
Kukiri ya kwamba Mungu ni mponyaji, kukiri ya kwamba Mungu ni Mwokozi, kukiri ya kwamba Mungu ni mtenda miujiza, kukiri ya kwamba Mungu ni baba yako, kukiri ya kwamba yeye atakubeba, atakuchukua mikononi mwake, ni kukiri ya kwamba adui hatakuweza. Ukiri tu hivyo, niseme nini unielewe? Ukiri uweza wake. Kirini uweza wake wapenzi, ndio usalama wako. Ukimkiri Yesu, ukimkiri Yesu anasema utaokoka. Si ndivyo Biblia inavyosema? Ukimkiri Yesu utapona. Ukimkiri Yesu, Paulo akasema ili jina mlilolikataa nyinyi ndilo lililomfanya huyu awe mzima leo. Msituangalie sisi, usiangalie watu, mwangalieni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Walipokuwa jangwani wanang'atwa na nyoka, Mungu hakuondoa nyoka. Wapenzi, Mungu haondoagi nyoka. Mungu haondoi nyoka, watakuwepo tu, lakini akasema atakayeng'atwa na nyoka mguuni, yeye amwangalie nyoka wa shaba, anapona. Ukimwangalia nyoka wa shaba unapona. Ukimwangalia Yesu msalabani unapona. Ukimwangalia mtenda miujiza unapona. Hata kama nyoka wamekugonga, wewe mwangalie Yesu, usiwaangalie nyoka, mwangalie Yesu. Usiwaangalie nyoka, mwangalie Yesu. Usiangalie tatizo lako, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie Yesu. Uzima wako umefichwa ndani ya Kristo, ndivyo Biblia inavyosema. Uzima wetu umefichwa ndani ya Kristo. Yesu ni mzuri mno, ukimwangalia umepona, ukimwangalia umepona, ukimwangalia umepona. Mwambie rafiki yako, mwangalie Yesu. Najua unapita, lakini mwangalie Yesu. Najua unalojaribu, mwangalie Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Natangaza Yesu, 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 Yesu. Hakuna mwingine ila Yesu. Hakuna mwingine ila Yesu. Hakuna mwingine ila Yesu. Hakuna chochote ila Yesu. Petro akasema, ni Paulo akasema, sikutaka kujua habari nyingine ila Kristo amesulubiwa. Sikutaka kujua kingine, na mimi sitaki ujue kingine ila Kristo anaweza juu yako, anaweza juu yako, anaweza juu yako. Niseme nini na Betheli? Yesu Mwokozi yupo, mwaminifu yupo, mtenda miujiza yupo, wa rehema yupo, atupendaye yupo, aliyetangaza twende kwake yupo, na leo yupo. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Mwokozi mpenzi. Ninakuacha na neno hili, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Geuza macho yako kwa Yesu. Ndio usalama wako, ndio uzima wako, ndio nguvu yako, ndio ushindi wako, ndio matumaini yako, ndio kufanikiwa kwako na watoto wako na nyumba yako na biashara yako, kazini kwako. Katika jina la Yesu. Binti, mwangalie Yesu. Kijana, mwangalie Yesu. Anayo majibu ya maisha yako yote. Hakuna ambacho anashindwa. Mwangalie Yesu. Niseme nini na mwanamke huyu? Mwangalie Yesu. Ni kweli watoto wamekuacha, ni kweli unalia kwa sababu ya watoto wako, lakini leo mwangalie Yesu, mwangalie Mwokozi, mwangalie mwenye nguvu, mwangalie mtenda miujiza, mwangalie yeye awezaye. Mwangalie Yesu. Simama kwa miguu yako. Kiri uweza wake, kiri uweza wake. Usiliangalie hilo tatizo mpenzi, leo liondoe hilo tatizo kwako, mkabidhi yeye awezaye kubeba, maana yuko asubuhi ya leo.
Yuko hapa leo, yuko hapa leo, hajawahi shindwa Mwokozi na jambo lolote, hajaishindwa. Kama alishinda kifo na mauti, alishinda kifo na mauti, akatoka akiwa mshindi kwa ajili yetu, akatoka akiwa mshindi kwa ajili yetu, akasema nifuateni mimi, alitoka akiwa mshindi. Mwangalie Yesu. Unalohitaji pita mbele, mwangalie Yesu ili umtwishe yeye fadhaa zako zote. Unajijua kama unahitaji, pita mbele. Nazungumza na mtu, kuna kitu unakipitia kinakutesa, mwangalie Yesu, njoo tu mbele. Ungelitembea kwa nguvu zako zote kuja. Yesu atakiri uweza wake. Ukifika hapa usinyamaze. Ukifika hapa sio sehemu ya kunyamaza, ni wakati wa kupiga kelele kwa yeye. Lakini uweza wako juu ya tatizo hili, lakini uweza wako juu ya shida hii, lakini uweza wako juu ya hiki, lakini uweza wako, sikiri uweza wake katika jina la Yesu. Kuna mtu amebaki kule, lakini anajua anachokipitia. Nimezungumza na binti mmoja hapa anayepita kwenye taabu. Wala usijikaze sana ukafikiri ndio kiroho. Kiri uweza wake. Neema ya Mungu iko hapa. Fungua kinywa chako. Ninajua kuna mahali unapita lakini ukukiri uweza wa Yesu. Lakini leo, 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 leo kiri uweza wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kirini uweza wake Bwana, uweza wake upo. Toa sauti yako, Roho Mtakatifu anatembea. Ikiwezekana sogeeni mbele kidogo. Kuna watu wengine wanaendelea kuja. Sogea mbele kidogo. Hebu toa sauti mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Bwana niko hapa. Na Roho Mtakatifu anatembea kusafisha, anatembea kusafisha, anatembea kusafisha, anatembea kusafisha. Ona unavyotendewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapesi. Roho Mtakatifu anatembea hapa. Na kama uko huko nyuma hujajazwa Roho Mtakatifu, unajijua, wewe pita hapa mbele. Ili Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyeko nyuma, na kama hujapita mbele, basi na huko uendelee kuomba, usinyamaze. Neema ya Mungu inatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hujajazwa Roho Mtakatifu, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, kimbia kwa jina la Yesu, usipitwe na wingu hili. Reposeki risara rite rite kiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kiri uweza wake, kiri uweza wake, kiri nguvu zake, kiri matendo yake makuu. Pokea, pokea sasa unapokiri kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna watu hawajanielewa. Ungenielewa wewe, ungenielewa tu mpenzi, usingeng'ang'ana uliposimamia. Ungesema tu acha nikimbilie miguuni pa Yesu, nikimbilie madhabahuni, nikutane na uweza wake, nikutane na nguvu zake, nikutane na neema yake, nikutane na uwepo wake, nikutane naye Mwokozi. Rekesiki, tumwendee yeye, jiwe walilolikataa waashi ni jiwe la kula
Pembeni kwa jina la Yesu, Mungu anakutendea. Pokea sasa, pokea sasa. Hey, kama pokea. Wengine walikaukiwa hata maombi, Bwana atibua vile visima vilivyokuwa vimefukiwa, visima vilivyokuwa vimefukiwa vifufuke sasa kwa jina la Yesu. Nafukua rekete ritata. Walioko nyuma na waambia, inua mikono yako kule nyuma na waomba mpenzi, hii vita ipo, usifikiri haipo, usifikiri nyoka hawapo, lakini mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Mwokozi, mwangalie mtenda miujiza, mwangalie Bwana atendaye, aponyaye watoto wako, anaponya familia yako, anaponya mke wako, anaponya mumeo katika jina la Yesu Kristo. Neno la wokovu limepelekwa. Rike rike rita rike rike teritera rike kekesiri rika rabese rike kekete rike rikaka rikakakaka yeritaraba rikerira mpaka kule nyuma. Bwana tembea tembea tembea, rike ririri rike tetete riko ririri repesika riko riba reketete rikeri alipo rikete, katika jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji inatembea, kili uweza wake rikoribobo yeteri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kutengeneza, inatembea kuponya, inatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anatenda, Bwana anatenda, kili uweza wake. Tamka, kumbuka aliyokutendea. Anasema kumbukeni nililotenda, kumbukeni alivyotenda. Si alikuvusha siku ile, si alikuponya na mauti ile, si alikuponya na shida ile, si alikuponya? Mwokozi alikuponya.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yaka yabashaka Raka boshaka Libra boshaka Yeke
Pokea kwa jina la Yesu. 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 Ponywa. Ponywa kwa jina la Yesu. Riki riki riti rika rita rita.
Libra mabosha kabahanda Libra yanda yaka ya bahanda. Yesu anaweza, anafanya njia. Reke boshaka kabahanda Libra
Riteta. Hilo jaribu limeanguka, hilo jaribu limeanguka, maana Yesu yupo, anafanya operesheni, anafanya operesheni. Iwe ni jaribu la ugonjwa, linayeyuka kwa jina la Yesu, maana moto ni nani awezaye kukaa na moto ulao, na moto ulao, na moto ulao, na moto ulao. Jaa, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, uwe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Pokea Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo. Rike, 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 kakiti, rikiti. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Binti, ongeza juhudi, ungejaa sasa hivi. Ukiomba unajaa wewe katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha unajaa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakikisha Bwana anatenda ndani yako, utoke na furaha hapa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea. Tunahitaji waimbaji waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye uweza rike rika katika jina la Yesu. Asante Yesu Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba, tukuze katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, uende katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee, akukumbuke, akukumbuke. Pokea,
Inawezekana,
pokea kwa jina la Yesu.
Inawezekana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbuka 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 kwa jina la Yesu. Bwana akutendee.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, binti ondoa, kwa jina la Yesu, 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 ninaharibu kazi za shetani katika jina la Yesu.
Boshete kebahanda landa rakaboshata kabahanda lenda rakaboshata kabahanda inda boseke
Moto utembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwokozi mwenye nguvu, mtenda miujiza mwaminifu,
rakabashata kaya baboshete yendereke bosaka ya bahanda la brosaka ya bahanda libra kaba baboshata handa baboshata yeke lebra yanda rakabahanda yeke yebashata kabahanda librosaka ya bahanda yeboshete.
ni wewe tunakuangalia wewe, funguka kwa jina la Yesu.
Inawezekana katika mlima wa Bwana, inawezekana.
Katika jina la Yesu ninapiga kila madhabahu ndani ya mwili ambayo ni ya giza kwa jina la Yesu Kristo, na maneno yote yaliyonenwa juu yake ninayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Rakaboshata
Uzima
Lendereboshata kaya bahanda landa
uumbike ndani yake kuanzia utosi mpaka uwayo,
landa rababa boshata kabahanda
kwa jina la Yesu Kristo. Utendewe hivi na kuzidi literikara katika jina la Yesu Kristo, utendewe hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
landa
Mwokozi akutendee hivi na kuzidi, akutendee hivi na kuzidi, akutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Kiri uweza wake, usiache kukiri uweza wake
Bashata yanda
katika jina la Yesu Kristo.
yanda rababa boshata kaya bahanda libro saka ya bahanda landa rakaba lendere baba bahanda
Heri ya Baba Basiri Bikaya Masiti, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja atendewe, maana wewe ni Baba yetu mwema, ni wewe, hatuna mwingine wa kumkimbilia. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina lako Bwana, tutaliimba jina lako, maana ndilo lenye nguvu katika maisha yetu.
Saka ya bahanda
Wa kuabudiwa
Ni wewe,
wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Haleluya, ni wewe wa kuabudiwa. Imba wa kupewa sifa, wa kupewa sifa ni wewe Wakupewa sifa
Na heshima ni wewe
Hebu piga kelele kwa Yesu kwa nguvu, piga kelele kwa vile Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka. Piga kelele, Yeriko imeanguka, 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 imeanguka kwa jina la Yesu. Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka, mizimu yako imeanguka, aibu yako imeanguka, minyororo imekatika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kunao ushindi katika Mwokozi, kunao ushindi katika Mwokozi, kunao ushindi katika Yesu Mwokozi. Baba, tunakushangilia, tunakutukuza, tunakubariki. There is no like you, Lord. Ukiwa umesimama hivi, nilifundisha somo la shukrani. Naomba chombo hapa tumshukuru Mungu kwa ibada hii na kwa semina hii. Baada ya hapo nitamkabidhi Baba Bishop nafasi, na mimi nitakuwa na waaga kwamba sasa naondoka, utaniombea wakati naondoka kwenda kwetu, na Mungu yawe pamoja na mimi, anilinde njiani, mtetezi anitetee. Shika sadaka yako, utakuwa naimba wimbo huu, ni wewe wa kuabudiwa, wa kupewa sifa. Alafu naweka sadaka kwenye chombo hiki, maana Mungu ameonekana kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Twende rafiki yangu, imba ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa,
Ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe. Tembea njoo, umshukuru Mungu. Imba wa kupewa wa kupewa
sifa, sifa na heshima.
Mwambie Bwana
Wakupewa
Katika siku hii ya leo, mchana huu wa leo. Asante mfalme wa amani, asante mwenye enzi yote, asante mwenye mamlaka yote. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru kwa ajili e Bwana kwa kila aliyepokea e Bwana kwa moyo neno uliamua kwamba liwepo mchana huu wa leo. Baba, tazama hata watoto wako wamekutolea tena sadaka hii, e mfalme wa wafalme, naomba ipate kibali machoni pako. Baba, ukawabariki wanao, ukawabariki watoto wako, ukawabariki watoto wako, wabariki e mfalme. Wewe ukibariki hakuna anayeweza kuondoa baraka zako, e mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa kuwa utawabariki watoto wako na kuwaongezekea na kuwazidisha kwa utukufu na heshima, kwa hilo jina kuu jema la Bwana Yesu Kristo. Baba, tena mfalme wa wafalme, tunaiweka e Bwana ibada hii watoto wako e Bwana, tunapoelekea kuachana mahali hapa, naomba mkono wako ulio hodari uende pamoja na watoto wako Baba, ulinzi wako ukimkumbusha kila mmoja yale ambayo tumejifunza hata siku hii ya leo, kwamba tuweze kukiri uweza wako, tuweze kukiri wewe, tukiri uweza wako katika kila changamoto, nasi tutaweza kuona uweza wako ukitenda kazi katikati yetu, maana unalo kusudi la kumfanikisha kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu, hata mtumishi wako e Bwana ambaye anajiandaa kwa ajili ya safari kurudi Dar es Salaam, Baba, nakusihi mkono wako ulio hodari uende pamoja naye, ulinzi wako uwe juu yake e Bwana, ukamsafirishe salama e mfalme wa wafalme, kwa utukufu na heshima, kwa hilo jina kuu jema la Bwana Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Wote tuseme neema na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie nuru za wake na kukupa amani.
Amen.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Hayo makofi hayatoshi, tumpigie Bwana makofi ya shangwe.
Tumpigie.
Haleluya!
Karibu.
Wamama, nafikiri mna kitu cha kumshika mkono mtumishi, na wababa na vijana na nyie mtaungana baada ya.